Ebana, ukizungumzia Dubai ni jiji ambalo linapatikana katika nchi ambayo inafahamika kama United Arab Emirates au tunapenda kuita UAE. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanzoni mwa karne ya 18 Dubai ilikuwa inachukuliwa tu kama kijiji kidogo kwa ajili ya uvuvi, lakini imekuja kukua sana kwenye karne ya 21 na mpaka this time around majengo matano marefu duniani kote yanapatikana Dubai. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ni moja kati ya eneo moja ambalo linapokea watalii wengi kwa mwaka kutoka duniani kote. Yaani watu wengi wamependa kwenda kwenye holiday nchini Dubai. Sasa kutokana na vipimo ambavyo vilifanywa mwaka 2020 ni kwamba eneo la Dubai lina kilomita za mraba 4114, huku sensa ambayo imefanyika mwaka 2021 ikiwa inaonyesha kwamba jiji la Dubai linapokea watu takriban 3,456,058, lakini huku kipato cha kinachopatikana kutoka kwa watu nchini Dubai au mjini Dubai ni takriban dola bilioni 102.67 dola za Kimarekani. Unaweza kuona the ambavyo Dubai ni moja kati ya pointi nzuri ya kitalii, lakini pia ni moja kati ya pointi nzuri ya kibiashara duniani kote, ikiwa inapatikana katika bara la Asia. Sasa speaking of Dubai ni kwamba mtu mzima Rajabu Abdulkaala Harmonize Monenga Jeshi Dembo, kijana ambaye ni CEO lekaleba ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye aliondoka katika lekaleba ya WCB Wasafi mwaka 2019, mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. This time around anaenda kubeba bendera ya Tanzania kuipeleka mpaka mjini Dubai huko United Arab Emirates, na hii itakuwa ni siku ya tarehe 26. Ni wapi na ni kitu gani ambacho kitaweza kuhappen, ameteuliwa vipi? Nataka nikusogeze na kila kitu leo ambavyo kina happen from A to Z, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tushajiunga na familia yetu ya media na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Tunaona kwamba sisi tumekuwa tukiandoka zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuletea yale entertainment yote makali ambayo yamekuwa kistahili kuweza kuyapata. Sasa kikubwa ambacho nategemea maoni yako yataweza kuwa muhimu yakihusika kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. As I told you before kwamba Harmonize atasimama kwenye jukwaa la One Africa Music Fest Interswitch kuiwakilisha Bongo Tanzania, na yeye ndiye mwanaume pekee kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ambaye ameteuliwa kuiwakilisha Bongo Tanzania. Na kwa upande wa kike yuko mwanadada the African Princess, si mwingine ni mtu mzima Nandy. Wengi wakipenda kumuita Nandela. Je, tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Nandy wanayo collab ambayo inafahamika kama Acha Lizame. Je, wako tayari kwenda kuiperform katika siku ya One Africa Music Fest ambayo itafanyika Dubai? Na this time around wameweza kuimodify mpaka itakuwa na wachekeshaji akina Eric Omondi, itakuwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo si tu kulenga vipaji vya muziki ambao vina originate huko Afrika, lakini pia itawafanya watu ambao wanapenda hata kucheka, wanapenda kufurahi kwa namna moja ama nyingine, wataweza kutokea Dubai katika tamasha ambayo inafahamika kama One Africa Music Fest Interswitch na kuweza kufanya party au kuweza kujumuika kwa namna moja ama nyingine, kuweza kuenjoy kipindi hichi. As we all know kwamba the end of the year is always for the all days, watu wako kwenye malikizo na nini na vitu fulani hivi, mapumziko na vitu fulani hivi vya kwenda. So let us well and see what happen, but what I expect from you, nategemea kwamba na maoni yako na maoni yako yaweze kuhusika kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Mtazamo wa watu wengi ni kwamba mwaka huu Harmonize ameweza kuiwakilisha vizuri Bongo Tanzania, na tunafahamu matamasha yote makubwa, mtu ambaye ameenda kutuwakilisha amekuwa ni Harmonize. Hatujamuona Rayvanny na hatujamuona Diamond Platnumz wakienda kutuwakilisha. Labda Rayvanny ameenda kwenye MTV kama chawa wa Maluma kwenye MTV EMA, lakini ni jambo kubwa.
Na penyewe tunampongeza Rayvanny, ameweza kutuwakilisha kwa namna moja ama nyingine, lakini Harmonize tunadiriki kutamka kwamba ndiye msanii ambaye ameweza kutuwakilisha kwa mara nyingi sana nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba siku ya tarehe 23 Septemba alituwakilisha katika tamasha ambayo inafahamika kama Afro Nation Festival ambayo ilifanyika kule Las Vegas. Lakini pia Harmonize aliweza kutuwakilisha katika tamasha ambayo inafahamika kama tamasha hili lilifanyika tarehe 1 ni la One Africa Music Fest ambayo ilifanyika katika eneo ambalo linafahamika kama Brooklyn huko New York. Harmonize pia ni mmoja kati ambao aliweza kutuwakilisha. Uganda ni Independence ambayo ilifanyika Los Angeles Oktoba 9, Harmonize alituwakilisha pia. Lakini ikumbuke kwamba Eco Fest ambayo itafanyika siku ya tarehe 27 Sierra Leone, Harmonize ndiye msanii pekee ambaye amechaguliwa kwenda kutuwakilisha sisi hapa Bongo Tanzania. Lakini pia ikumbukwe kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ndiye msanii ambaye anatuwakilisha kwenye One Africa Music Fest Interswitch ambayo itafanyika siku ya tarehe 26. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ratiba yake imebanana, lakini pia ikumbuke kwamba Harmonize ameshathibitisha kwamba ameitwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan, kuja kufanya performance katika hafla ambayo itakuwepo Arusha, na itakuwa ni siku ya tarehe 23 Novemba 2021. Kwa hiyo Harmonize tuna expect ataweza kufanya mambo makubwa mbele ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, the way ambavyo ameweza kumtrust na kuweza kumuentrust katika ishi kubwa kama ile na kuweza kumuita atoke Marekani aweze kuja tap. This time around Harmonize ameweka pause katika nchi ambayo inafahamika kama Ethiopia kwa ajili ya ziara yake ya I mean kwa ajili ya studio session na msanii Yared Negu all the way from Ethiopia. Tunafahamu kwamba mwisho wa siku Yared Negu pamoja na Harmonize wataweza kuja na kitu kimoja kikali, watakuja na kigongo kikali, watakuja na bonge moja la collaboration kwa ajili ya kutuletea wale watumiaji wa muziki kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini pia kutokea nchini Ethiopia. Speaking of Harmonize, ngoma yake ya mwisho kuiachia video ilikuwa ni Outside, moja kati ya ngoma namba 2 katika albamu yake ambayo inafahamika kama High School. Outside video imetengenezwa na mtu mzima TG Omol all the way from Nigeria, huku ngoma hiyo ikiwa imekaa namba 3 on trending for music hapa nchini Tanzania, lakini imetazamwa na watu zaidi ya 765,000. Imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, huku likes zaidi ya 31 zikiwa zimehusika, dislike 1600 pia zimeidondokea ngoma hii kwa mpanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000 na comments zaidi ya 5200 pia zimeweza kuhusika katika ngoma hii ya mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir all the way from Mtwara Tanzania. Bana, tunategemea mambo makubwa. By the way, shout out kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Wanetu kutokea nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia maeneo kama DRC Congo, Burundi, Rwanda. Imekuwa ni wana ambao wamekuwa mkishow love now and then, lakini pia kuna wanetu kutokea Congo pia amekuwa mkishow love. Kwa hiyo we got more love, na tuna appreciate love ambayo kama mkitushow inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic now and then. Tunategemea mambo makubwa kutoka kwenu. What I can say, I got no more words, but I sign out. Boom shakalaka.